Kama ulikopo hujui thamani ya mchezaji Stephane Aziz Ki kwa sasa hivi katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ameweza kutoa ofa rasmi kabisa kwa mchezaji huyo, lakini pia ikiwa ni dhahiri shairi nia ya uhitaji wa mchezaji huyo ni shilingi bilioni 3.1 za Kitanzania, na imekuwa ni nafasi pekee sana na atakuwa ni mchezaji wa kwanza mwenye thamani kubwa sana katika kikosi Yanga Wana Jangwani. Japokuwa mpaka sasa hivi katika mshahara Aziz Ki amekuwa ni kinara akiwa ni mchezaji wa kwanza katika klabu ya Yanga, lakini pia kwa Tanzania akiwa ni mchezaji wa pili, huku akizidi kuongozwa na Clatous Chota Chama. Lakini sasa ishu ya Stephane Aziz Ki kuondoka kwenye klabu ya Mamelodi, yeye kama yeye anahitaji kuweza kutafuta changamoto zingine, ila shida ni kwamba Yanga kama Yanga wameshindwa kupokea bilioni 3.1 kwa sasa hivi kutokana kabisa kwamba bado kocha Miguel Gamondi anahitaji uwepo wa Aziz Ki, lakini pia na uongozi mzima pia umeweza kuridhia kile ambacho kocha mkuu ambaye ni kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina anahitaji uwepo wake. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi kabisa kwamba kuzidi ku build up the team. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kumwacha Stephane Aziz Ki, japokuwa bado kumekuwa na asilimia 50 kwa 50, yani huku klabu ya Yanga kama inaweza ikafanya maridhiano mazuri, basi anaweza akaondoka, lakini pia anaweza asiondoke vile vile, yani yote kwa yote yanawezekana. Lakini mpaka muda huu ni kwamba kiungo mshambuliaji huyu ambaye ni Stephane Aziz Ki, thamani yake ya klabu ya Mamelodi ambayo aliweza kuitoa ni 3.1.